Kwani kuna mtu unaogomvi naye huko mtaani au sehemu unaofanyia kazi? Naongea na wewe. Hujanielewa swali langu au?
Kwa wewe unavyonijua, unahisi naweza nikawa na ugomvi na mtu yoyote mtaani? Na kwa sababu gani?
Sasa mbona kuna mtu amekuja hapa na inavyoonekana hajaja kwa wema kabisa.
Ni nani huyo? Na ameongea nini kuhusu mimi?
Ni mzee mmoja hivi amekuja na kuanza kuangaza angaza kama anakagua mazingira. Na nilivyomuona nilimuuliza, mzee vipi, mbona kama unakagua mazingira? Alinijibu tu, hapa ndo anapoishi Mzidole.
Unga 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 mwana. Nimeshamjua ni nani. Ila hilo ni swala dogo sana kwangu. Kwa Mzidole, wa Wazidole. Mwache awaze anachotaka kukifanya, kisha atakutana na mkono wa buza.
Sasa mbona mara ya kwanza nilivyokuuliza una ugomvi na mtu, ulisema hauna ugomvi na mtu yoyote?
Mpaka sasa bado hatujajua anafanya haya yote kwa sababu gani.
Nini hasa walikuwa nakizungumzia ambacho kimefanya muamini kuwa anachofanya ni uchawi?
Inavyoonekana Kakoso kuna kitu amekikosea. Sasa inatakiwa kurudia kafara. Mbaya zaidi, dada hao akibeba mimba.
Kwa hiyo akibeba mimba mtoto atafariki tena? Au sijakuelewa?
Ipo hivyo. Kiufupi, watoto wote dada hao akifisha ndiyo kafara anayoifanya Kakoso.
Na huyo mzee mmemfahamu?
Hapana. Sura ni ngeni kabisa. Ila itabidi tumjue zaidi. Na inavyoonekana yule ni mganga wake au mkuu katika uchawi anaofanya.
Basi itabidi ukae na wifi na kumpa hizi taarifa, maana hakuna kitu kinachouma kama kuzalia chini, na ukizingatia mpaka sasa hana mtoto hata mmoja.
Halo? Sawa. Kwa hiyo nadhani mimi kuendelea kuishi humu ndani ni sawa? Kwa maelezo niliopewa, humu ndani kuna maiti tatu. Yaani watoto nilikuwa nikijifungua wote wamo humu ndani. Nalijua hilo na sijajua mume wangu anafanya haya yote kwa sababu gani. Hapana. Ni mtu ambaye nilikuwa hata nikimwambia swala la kwenda kwa waganga alikuwa hataki hata kusikia. Sawa. Nije lini? Sawa.
Poa, mambo vipi wakuu?
Safi, inakuwaje?
Shwari. Bwana, mimi nilikuwa nahitaji frame kwa ajili ya kufungulia saluni. Lakini frame yenyewe inahitaji iwe sehemu kidogo kumechangamka. Si unajua shughuli zetu hizi kaka?
Sawa zipo. Lakini sasa hapo ndugu yangu tungejua ofa yako ni shilingi ngapi ili tujue sehemu ya kukupeleka.
Sio mbaya kama itakuwa kuanzia 50, ila isizidi 70,000. Na nitaanza kulipia miezi 3.
Kaka, unajua mara nyingi bei kama hizo unaweza ukapata frame ndio, lakini zinakuwa haziwi center. Kwa hiyo kwa biashara yako ya saluni kidogo inakuwa changamoto. Lakini ungefanya kama laki hivi, mimi ningekupeleka sehemu ambayo ukiweka biashara ni uhakika.
Du. Mbali sana huko kaka. Mimi ofa yangu ndio hiyo.
Kwani ile frame ya mzee Matambikwa imeshachukuliwa?
Ipo. Ngoja nimpeleke basi.
Poa poa.
Mbona umejificha? Lengo lako ni nini hasa? Njoo haraka hapa kabla sijachukua maamuzi juu yako.
Umepoa, una tabu na mtu bwana, unalinga mwenyewe.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanifuatilia?
Naitwa Kicheko, mzee wa free delivery. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukusanya umbea, maana mimi kushinda siku nzima bila kutoa taarifa kama nawashwa hivi, yani mwili wangu hauna raha, yani kama mtu asoga miaka 9 99 milioni 9 laki 8 elfu, yani yote miaka.
Ni taarifa gani unakuja kuchukua hapa mpaka zikakufanya kuja kufuatilia?
Hapa najiona kabisa ninavyoenda kuuponza. Hapa sio sehemu salama kabisa, pasije kuwa na CCTV, maana naogopa mwenzio kutakuwa na jicho la tatu, jicho la watu wazito. Najikaza tu, naogopa we baba.
Au na wewe ni mmoja kati yao, si ndio?
Oh, mimi nawanga wapi na wapi. Mimi kazi yangu kufikisha taarifa bila malipo, yani free delivery, kama navyoenda kumpelekea Shazad winga mkubwa. Mimi nawanga wapi na wapi we baba. Unaona mimi nawanga nafanana nao, mimi handsome boy.
Kipi umewahi kuona kinafanyika hapa mpaka ukaona ni sehemu ya wewe kuja kuchukua taarifa? Unga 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 mwana, futa pangusa, kisha baki nayo.
Mbaya hiyo.
Mzee wangu, mwanzo alikuwa anahisi tu kwamba kuna mkono wa binadamu, lakini kwa sasa hivi anaamini kwa asilimia kubwa sana kwamba mimi nahusika.
Mbona hilo nililifanyia kazi kumtoa kwenye hiyo imani, na wewe unajua. Shida iko wapi tena?
Ni sawa mzee wangu, ila nahisi kuna kijana mmoja ana uwezo zaidi ya kibinadamu, ndiyo ambaye amemweleza kila kitu.
Sasa huyo mimi nitamalizana naye. Atajuta. Atajuta na hatosahau kwa nini ameingilia ngoma ya wakubwa.
Ni sawa. Na vipi kuhusu swala la mke wangu kwenda hospitali kuzuia kubeba ujauzito?
Kwa sasa la umuhimu ni kuzuia hizi taarifa anazosambaza huyu kijana.
Mzee wangu, mbona kama mambo yanazidi kuwa magumu? Yaani likitoka hili linaingia hili, mpaka naanza kukata tamaa sasa.
Ukate tamaa. Ukate tamaa wakati tatizo liko kwako. Kwa hiyo unamaanisha tuachane nalo, sio?
Mzee, tuachane nalo tena, alafu nini kitafata?
Sasa unaposema umekata tamaa, si maana yake tuachane nalo, au ulikuwa unamaanisha nini? Mimi nilifanya kazi yangu kama inavyotakiwa, lakini wewe ukafanya makosa. Kwani toka ulipoanza ulikuwa unakwenda sawa kabisa. Uliyaona haya?
Nimefanikiwa kufika mpaka pale sehemu wanapotoa kafara zao. Ni sehemu hatari sana.
Wewe umejuaje hiyo sehemu ambayo huwa wanafanyia kafara zao? Na ikiwa mimi najua, siku zote uchawi huwa ni jambo la siri sana.
Mzidole, Mzidole. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando, Unosogojo mix by yasi watu kecha. Kama nikiamua kutaka kujua jambo langu kwangu ni rahisi sana. Kwani ulishawahi kujiuliza kuwa nimewezaje kujua ndani kwako unaishi na maiti zaidi ya miaka 10 bila hata wewe kujua?
Hapo nimekuelewa. Na Kakoso anafanya haya yote kwa sababu gani? Au lengo lake kubwa haswa ni nini?
Kwa sasa acha ibaki kuwa hivyo ili tumalizane na tatizo lako kwanza, kisha baadaye utajua. Ila kama ukitaka kujua mapema, basi itaweza kukuletea ugumu kumaliza tatizo lako.
Ni sawa. Nini natakiwa kufanya kwa sasa? Maana kama ulivyosema kuwa ni hatari sana kwangu.
Unga unga mwana. Kwanza upasi kubeba mimba kabisa. Kufanya hivyo ni kumrahisishia kazi yake. Lakini pili, unatakiwa uhame pale na usipapangishe kwanza
Na hilo litakuwa kwa muda gani?
mpaka pale tutakapomalizana na tatizo lako kwanza. Ninachomaanisha, baada ya kuhama kwenye ile nyumba, uifunge ile nyumba na usije kuifungua na wala mtu yeyote kuingia. Unga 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 mwana.
Kaka. Samahani, na jambo la siri nataka kuteta na wewe, ila kwa lugha ya Kizungu naweza sema nataka kushare na wewe. Na jambo zito limenikaba hapa, nashindwa kumeza mwenzio.
Lipi hilo?
Juzi nilikuwa porini kwenye shughuli zangu za mkaa, nikaona vijana wawili wananyata na kusogea. Nilipowafuatilia nikaona na kupiga picha huku kuwa wameshika chungu kinawaka moto. Yani fire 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 kama nyimbo ya Diamond.
Unamaanisha kwamba nauli inaonekana nimeshika chungu?
Wewe baba una majaribu, kwani wewe unaonaje? Kwa maelezo yao inaonekana wewe unaishi na dada yao, yani kiufupi ni mashemeji zako, yani brother in law. Save hiyo.
Asante kwa taarifa.
Samahani brother, samahani kaka mkubwa. Hivi ni kweli we mchawi, yani kigagula, mwanga, mzee wa usiku, mzee wa anga? Ukimwangalia kama binadamu vile, kumbe usiku anacheza na anga, yani kigagula, mwanga. Kweli ganda la mua jana sisimizi kaona kivuno. Acha nikafanye free delivery kwa Shahzadi, winga mkubwa, yani umbea bila malipo. Umbea nao na natamba nao. Bwana. Nilijua watasema, watasema, waseme, umbea siache.
Baba nimeniua.
Unashtuka nini sasa? Ikiwa haya yote umefanya wewe.
Unamaanisha nini mke wangu?
Huelewi ninachokizungumzia?